Sawa mjumbe, nimekuelewa. Na nakuahidi nitaifanya hii kazi ipasavyo na wala sitakuangusha.
Sawa.
Isabela. Hapana, usinikimbie. Isabela, kwa nini umejipumzisha hapa? Hali ya kuwa unajua hii himaya haina usalama. Lolote baya litakutokea, nani atakusaidia?
Ni kweli niliondoka katika himaya ya wachawi. Hivi unavyoniona sina sehemu ya kwenda, kwa sababu kwenye himaya ya Mbwiru mi bado ni mgeni, na hata walionipokea sijui walipoenda.
Oh. Basi mimi naomba tuongozane.
We binti, ulichokuwa unakitafuta sasa utakipata.
Kwani we ni nani?
Chuchu, nadhani umeshanijua mimi ni nani na sina muda wa kupoteza. Acha nimalize kazi yangu ili kupoteza ushahidi.
Tana! Tana! Ah! Pole Tana, pole.
Ratunu. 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 Karibu sana. Mimi ninachokuomba kwa sasa ubaki hapa, maana katika himaya yetu, himaya ya Magoza ni himaya salama.
Sawa.
Kwa Nini umekuja na wakati ukupaswa kuja katika hii himaya?
Lakini mjumbe, unadhani mimi nisingekuja Tana angekuwa wapi mpaka wakati huu?
Isiwe sababu we kujitetea kwa ajili ya Tana. Tambua kuwa umevunja miko yetu.
Ila sisi ni nyoka na himaya yetu tumefundishwa kushirikiana kwa kila jambo, na mimi nilichokionyesha kwa Tana ni upendo tu. Tatizo liko wapi?
Shami! Tambua kuwa mimi ni mkubwa wako na Tana alikuwa kwenye majukumu yake, na ulichokifanya lazima nikuadhibu.
Kijunga, nisikilize. Nisikilize kwa makini, sikio lako liwe hapa. Maana mwenzako mimi chirudi rudi. Hii mara ya mwisho kuongea. Mwenzako nimejifikiria, nimewacha chana mwenzako, nimewacha chana. Kwanza mimi mwenzako nataka nirudi nyumbani. Nataka nirudi nyumbani kwetu kwa sababu mimi chiki nini kimenikuta mwenzako, nimekuja huku kuangalia, kumbe nimekuja kuangalia chini nini huku, nimekuja kuangalia watu ambao hata haeleweki. Ila chia ng'ombe kitu rafiki yangu bana, tuchigombane kila siku mimi hapo mwenzako mimi napataga shida sijielewi. Ila wewe kwa sababu rafiki yangu tuondoke wote mayani kwetu, mwenzako mimi sijaua kule. Au ukiangalia mwenzako niko peke yangu. Kwani tuchende wote?
Mimi hapa siwezi kuondoka kwenda sehemu yoyote ile, kwa sababu kuna ndugu zangu hapa, kuna mazao yangu mimi hapa. Hii himaya unayoiona ndio himaya ambayo mimi nimezaliwa, himaya ambayo mimi ninaishi, himaya ambayo mimi nitafia hapa. Kwa hiyo basi, siwezi kuondoka kwa kumwogopa eti mtu. Alafu fikiria kitu kimoja, kuna ndugu zangu mimi hapa bado sijawaona, sijui wako wapi. Zizo yuko wapi leo? Sijaweza kushuhudia chochote kile cha kwake, sijaweza kupata hata taarifa zake. Naondokaje bofi? Naondokaje yani? Unazungumza una akili timamu lakini?
Kijunga, kumbe wewe wajamu achemaje? Jomo jomo ujomo na chunga. Chafu chafu kuchafagira nao. Chacha wewe hapo mwana njolomo. Utalijolomoa wewe, mwisho wa siku ukutane na wewe jamaa wewe. Oh. Hapo mwisho wa siku hujielewi. Ukumbuki ulichopigwa bakola. Umepigwa bakola, umelala ndani humo, matako yote yamekuvimba na ukanda mimi. Wewe cha ukanda eh? Sija kukanda mimi, sija chikinya ngombe kitu, tuchigombane. Tunaenda tuendi.
Bofi, vita wanaoianzisha mimi nafikiria hawajajua mwisho wake. Kwa sasa ngoja nikuache. Naenda kumwangalia Walunda, maana tangu kile kijana aondoke sijapata majibu yake.
Wewe kumbe wewe hujielewi. Wewe kumbe. Tubiri uone.
Mkuu, taarifa. Wakati nilipokuwa katika mizunguko yangu ndani ya himaya Mbwigu, nilikutana na binti mmoja hapo kati ya wale nyoka. Lakini sikumwacha hivi hivi mkuu. Nilimzuru. Na wakati nilipohitaji kwenda kummalizia, alitokea mwenzake na kunipiga mimi kimbola. Nikakimbia mkuu. Lakini kwa nilichomfanya hawezi kupona. Lazima atakufa.
Baruti, umefanya kazi nzuri sana kijana wangu, na unastahili pongezi. Maana nahisi uko alipo watakuwa wanasherehekea msiba. Baruti, haya tukaenda.
Jeraha alilopata Tana Ni jeraha kubwa sana, na kile kisu kilichomzuru ni kisu cha kichawi, na tusipoangalia vizuri ndugu yetu tunaweza tukampoteza, na tiba iko kwenye kile kile kisu.
Tutafanya nini ili tuweze kukipata kile kisu ingali ya kuwa kipo mkononi mwa wachawi?
Nahitaji nipate muda ili nijue jinsi gani ya kumsaidia Tana.
Sawa, lakini inatakiwa tuharakishe katika hilo, na hili swala inatakiwa tulifanye kwa wepesi na kwa umakini zaidi, ili tuweze kuokoa maisha ya ndugu yetu, maana Tana yupo hatarini kwa sasa.
Nimeona nikatafute kuni tupike ili tupate chochote kitu kwa ajili ya kuingiza tumboni, kwa sababu mpaka sasa hivi sijafanikiwa kumwona dadangu akirejea hapa nyumbani. Lakini mbona anaonekana ni mtu mwenye mawazo?
Ndiyo, kwa sababu mpaka sasa sijui kakaangu Kidagaa yuko wapi, na kwa taarifa nilizozipata kwa wale wachawi kwamba kakangu pekee ndio kufanikiwa kutoroka, na mimi nilikuwa mtu wa mwisho kutoroka katika ile himaya na sikufanikiwa kumuona. Sasa kwa hali hii naweza nikawa na furaha kweli, hali ya kuwa sijui kakangu yuko wapi?
Sawa, kupotelewa kwa mdogo wako kusikufanya uwe katika hali kama hiyo. Hapa nilipo kuna kitu nakiwaza.
Unawaza nini?
Kwenye mwili wa Tana kuna sumu kali sana ya kichawi. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu lakini imeshindikana. Sasa basi, itabidi tujue ni jinsi gani tutakipata kile kisu ili kuponyesha maisha ya Tana.
Mkuu, nimekuita hapa mimi nina mpango. Nilikuwa naona tumsaliti huyu Tulanongo. Kwa maana tangu aondoke madaraka yote ya hii himaya yapo chini yetu. Na kwenye huu mpango naona tuanze na huyu Kitego, kwa sababu Kitego ndo mtu wake wa karibu na anamwamini sana.
Baruti, unishauri kwa hilo. Kumbuka mkuu Tulanongo ana nguvu nyingi sana kuliko sisi. Je, akijua sisi atakatumsaliti? Aidha tuue ama tupokonye nguvu.
Hapana, hawezi akatuua wala kutupokonya nguvu, kwa sababu mimi kwa sasa nina kisu ambacho kina nguvu kubwa sana.
Baruti, hicho kisu hakina nguvu yoyote mbele ya Tulanongo. Kumbuka hicho kisu alikugae kama zawadi, na ukiendelea atakuua.